Mimi kitu ya kwanza, tangu devolution, mimi Mungu akinisaidia ndakuwa mwakilishi wa tatu. Wa kwanza alikuwa 2013, wa pili ndio huyu yuko sasa hivi, wa tatu sasa naomba Mungu nikue. Jambo ambalo nitalifanya tofauti ni kwamba nitakuwa sauti yao. Jambo la pili, nitaleta yale mambo ambayo nitaleta zile agendas ambazo si agenda ambazo zinatumia pesa, ni agenda ambazo kila mtu anaonekana kama rasilimali. Kwa mfano, katika ajenda yangu ya kwanza ni mambo ya elimu. Masuala ya elimu ambayo nataka kuyafanya katika Mukuru kwa Njenga ni kwamba nataka kuleta kitu ambayo inaitwa scholarships. So how do you give scholarships? How do you get scholarships? Unaanza kwa initiatives. Initiative ya kwanza ndaleta kitu ambayo inaitwa Mukuru kwa Njenga Prize Giving Day. Hiyo Mukuru kwa Njenga Prize Giving Day inaangazia zile shule zote ambazo ziko katika Mukuru kwa Njenga ambao watoto wamefanya vizuri. So hiyo siku ambayo tunafanya Prize Giving Day ndio siku ambayo tunaangalia ni shule gani inafanya vizuri, ni shule gani inafanya hivi, ni shule gani inafanya hivi, tunaweza saidiana namna gani. Nimeleta mashirika hiyo siku, nimeleta Equity, nimeleta KCB, nimeleta M-Pesa, wamepeana scholarship kwa uwazi. Kwa sababu uongozi sasa hivi ile kitu yenye inaleta shida kwa ground pale ni uwazi. So hapo mi mwenyewe kama kiongozi nitaomba hawa mashirika watupe scholarships kwa watoto wetu wasome. Alafu pia kuna zile bursaries ambazo zipo, kuna bursaries za MCA zipeanwe hiyo siku kwa uwazi. MP za kwangu zipeanwe hiyo siku kwa wazi, sawa sawa. Za senator, no, women rep zipeanwe hiyo siku kwa sababu anazo kidogo tu anazo za 85 wards, mimi za kwangu nipe, sawa sawa. Governor ana za kwake 85, za kwangu nipe hiyo siku. Hiyo ni uwazi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ajenda ya pili ni masuala ya sports. Jinsi ambavyo nimekuambia, nataka kuleta kitu ambayo inaitwa talentpreneurship. Talentpreneurship inamaanisha watu ambao wako na talanta waweze kuiona kama kazi.
Ndio.
So hii itafanyika namna gani? Nitakuwa kwa hii tournament yangu ambayo naifanya, nitakuwa naifanya mara mbili kwa